Naitwa Ismail Saidi, ni meneja wa mradi unaoitwa Mangrove Capital Africa kwa Kiingereza, lakini kimsingi ni mradi ambao unaangaza thamani ya misitu ya mikoko kwa wenyeji ambao wanaishi na misitu hii. Kwa hiyo leo ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa mradi huu, na huu ni mradi wa miaka 10 ambao umeanza sasa hivi. Kwa hiyo utaenda miaka 10 zaidi na utahusisha maeneo mawili. Utahusisha eneo la kwanza ni ukanda wa mashariki ya bara la Afrika na upande wa magharibi, upande wa pwani ya magharibi ya bara la Afrika. Na kwa sasa hivi tuna maeneo mawili ya mradi ambayo yataenda miaka 2, alafu baadaye mradi unasambaa kwenda maeneo mengine. Eneo la kwanza ambalo liko upande wa mashariki ya bara la Afrika ni delta ya Rufiji, na upande wa magharibi ni delta ya Saloum. Huu ni mradi kama nilivyosema ni wa miaka 10, unafadhiliwa na wanandugu wafanyabiashara ambao wako Netherlands, wao wanajiita DBO Ecology, DOB Ecology, na una thamani ya euro milioni 12. Kwa hiyo mbali na kushughulika na shughuli za uhifadhi, pia tumeona kwamba changamoto kubwa ambayo inaikabili hii misitu ni juu ya wananchi kukosa shughuli mbadala za kiuchumi. Kwa hiyo mradi pia utaangaza katika hilo eneo kuwainua hawa wananchi katika shughuli za kiuchumi ili kupunguza msongo wa matumizi ya misitu hii kwa wananchi wetu.
Inaitwa Mangrove Capital Africa. So ni mradi ambao tunatarajia kuanza Rufiji Delta. So mradi wa kuhifadhi mikoko. So, tumeanza hii mradi actually, tumeanza tayari, tuna staff hapa Tanzania, so tumeanza so officially, lakini officially tumeilaunch leo. So itaanzia Rufiji Delta. So for this first, hii miaka 2 tunaanzia Rufiji Delta. Ni project ya Eastern Africa. So ya kwanza itahusu communities, alafu tutafanya kazi na Tanzania Forest Service pia. So most important people ni communities, Tanzania Forest Services, alafu Research Institute. So kuna watu wengi tutafanya kazi nao. Tunashirikiana na watu wa nje, for example watafiti. So hao ni watu ambao wanatusaidia na utafiti. Alafu hao watu wanatupatia pesa tena wanatoka huko nje. So and then not tena Wetlands International ni shirika ni international. So watu wengine wanatoka huko nje, okay, kwa kusaidia kwa hii ufadhili wa mikoko. Milioni 2, euro milioni 2. Yeah. So hiyo ndio tutaanza nayo kwa hii miaka mbili.
Na kwa kiasi gani tatizo limekuwa ni kubwa?
Ai, ni kubwa sana kwa sababu ukienda huko napata watu wamekata mikoko sana. Ukiangalia kwa satellite, unaangalia huko ndani unaona hizo mikoko zimekatwa. So hiyo problem ni kubwa, na kama hatuweki mikakati saa hii, hiyo problem itakuwa itaeneza, si ndio? Itaeneza. So lazima tuone ya kwamba tumeweka mikakati.
Tatizo liko wapi? Je, wananchi hawajui?
Oh. Ukianza kwa community hawajui. Na hawajui, not only that, hawajui and not also hawana other alternatives. Lazima upatie our communities alternatives. Sasa kama wewe una depend kwa pengine hii kazi yako, alafu mtu achukue hii kazi, utafanya nini? So our communities hawana alternatives, so lazima wapatiwe alternatives ndio waweze kufanya nini? Kuhifadhi hiyo mikoko. Tanzania Forest Service ambao wanapatiwa hiyo responsibility ya kutunza all forest hapa Tanzania. So basically responsibility ya forest ni kwa Tanzania Forest Service. Alafu the second thing is that when it comes to training, lazima hata tuwa train, tuwapatie ile ujuzi ya kutumia pengine hii research tutafanya, si ndio?